Asante sana Mashirima Kapombe kutoka studio zetu kuu zilizoko jiji la Nairobi. Mtazamaji popote ulipo, hujambo, karibu kwenye taarifa hizi ambazo zinakujia kwa njia ya moja kwa moja kutoka kaunti ya Uasin Gishu, mtazamaji, kwenye makao yake makuu yaliyoko hapa mjini Eldoret. Siku hii ya leo, kama tulivyokuwa tukielezea kwamba leo Jumamosi ya tarehe 28 na kesho Jumapili ya tarehe 29 tutakuletea taarifa zetu kutoka sehemu hii, na taarifa zetu zitakuwa zinaangazia hasa swala zima la ukabila, namna ambavyo linavyoathiri taifa, namna ambavyo linalotugawanya sisi wa Kenya kutoka tabaka mbali mbali, na vile vile ipi njia sawa ya kufuatwa. Kumbuka tutakuwa hapa leo na kesho, na vile vile kwenye taarifa hizi nina wenzangu ambao pia tutakuwa tukuletea taarifa hizi ambazo zinakujia kwa njia moja kwa moja. Na hivi sasa basi nampisha mwanahabari mwenzangu ambaye huwa sana yuko katika sehemu hii, si mwingine bali ni Mercy Kandie, na atuarifu mengi zaidi.
Asante sana mwenzangu Ali Manzu. Indeed, we are live from Eldoret Town, the epicenter of the North Rift region, a region that has in the past experienced tribal-related violence, tribal-related clashes that have been seen to happen after or during the general elections. Just to highlight a few, for example, the 1992 tribal clashes, and the peak of it all being the 2007 post-election violence that had the North Rift region experience violence, hotspots like, for example, Eldoret Town, Cheptiret, Burnt Forest, just to name a few spots. And the 2013 general election was peaceful. So this is a discussion that needs to happen also within this region. But for now, I hand you over to my colleague, Mohammed Ali. Mohammed.
Naam, shukran sana Mercy Kandie. Bila shaka tunapozungumzia swala la ukabila hatuzungumzii mji wa Eldoret peke yake, bali tunazungumzia taifa nzima kwa jumla. Hili si swala la mji fulani au eneo fulani, hili ni swala la taifa nzima kwa ujumla. Katika kazi yangu ya uandishi wa habari nimeweza kusafiri na kuangazia masaibu chungu nzima katika maeneo ya Tana River, Baringo, Marsabit, Wajir, Baragoi miongoni mwa sehemu zingine. Ajabu ni kwamba Wakenya sasa wanaabudu kabila na wala sio Mwenyezi Mungu tena, na ndiposa leo tumekutana hapa kuweza kuweka mambo wazi katika mjadala huu wa The Bottom Line. Ni mjadala ambao bila shaka utawapatia wale wote walioweza kuhudhuria na wale wote wanaofuata taarifa hizi kuweza kuchangia katika njia moja au nyingine na kufanya mambo yawe sawa zaidi. Bila shaka tumeungana na kikosi cha wanahabari watakao kuletea pia taarifa hizi kwa lugha ya Kimombo. Bila kupoteza wakati, nitakupeleka moja kwa moja hadi kwa dada yangu Yvonne Okwara akueleze mengi zaidi kuhusu mjadala huu wa wazi siku ya leo.
Shukran sana, Mohammed Ali. And like Mohammed has said, this is not just a national issue, but it also cuts across the age barrier. We're talking about the young people who find themselves deep in tribalism and hate speech. They were supposed to be the 43rd tribe of this country, the tribe that would break away from the shackles of tribalism of our fathers, our forefathers, and our grandfathers. With the advent of social media, we now find a lot of hate speech being spewed on social media. Many will remember just recently, in the aftermath of the Mpeketoni attack, quite a bit of hate speech on social media. So we will be tackling that. Hate speech, tribalism amongst the young people and online. And indeed, we are going to use that same platform tonight for good. So please do engage with us on Twitter. The hashtag is KTNBottomline. You can use the handles at KTN Kenya or all our handles, and we'll be giving that throughout. You can also send us text messages to the number 22155. Keep your comments coming in, and let's try and see a way forward regarding this. And in line with that, we have a wide array of guests of all ages and of all backgrounds. John?
That's right. We've got a wide array, like Yvonne said, of all ages, all extractions of opinion, all shades of opinion are gathered in this room. But there's also you, more importantly, at home to follow this discussion and contribute. In here, we've got Fares Rutere. He's the chairman of the National Council of Elders of Kenya, as well as a number of people who represent the various tribes in this country. We've also got bloggers, people like Robert Alai, Ngunjiri Wambugu is here today, as well as the guests that we have here today to help us understand this issue. Some of the things that have been discussed already are pretty negative things about what has happened in our past as concerns tribalism, but we also want to find a way forward.
Is Kenya going to be the sort of country that crashes and burns because of tribalism, or is it the sort of country that's going to rise from the ashes and move forward as one unified country, aware of its diversity but celebrating it? But before we get into that, let's get into the experiences that people have had with tribalism. And for that, nampisha mwenzangu Mohamed Ali ili aanze mjadala huu. Mohamed.
Naam, shukran sana John Allan Namu. Mwaka wa 2007 na 2008 taifa la Kenya lilivuliwa nguo na kuachwa uchi. Watu waliamua kuweza kutafuta suluhu kupitia upanga. Kenya ilikosa demokrasia na mwelekeo, na watu wote wakaamua kufuata demokrasia ya kijambazi, demokrasia ambayo ilisababisha mauaji ya watu zaidi ya 1000 na kuwaacha watu wengi na makovu ya upweke na majeraha. Mwaka huo huo wa 2007 2008 niliweza pata fursa ya kuja hapa Eldoret na kuangazia masaibu ya wakazi wa eneo hili. Na katika pitapita zangu mwaka huo niliweza kutembea kutoka sehemu moja hadi nyingine, na sikuwa naamini macho yangu jinsi ambavyo Wakenya waliweza kugeukiana na wakawa makachinja wote bila ya kujali. Hivi siku ya leo nilipotua hapo jana hapa Eldoret, niliweza kuanza kufikiria kumbukumbu ambazo tulizozipata, na bila shaka tuna watu wengi waliweza kuhudhuria, miongoni mwao waasiwa ambao waliweza kujipata katika njia moja au nyingine wamevamiwa na kuumizwa katika mkasa huo wa mwaka wa 2007 na mwaka wa 2008. Bila shaka ni wengi, lakini tutawapatia fursa baadhi yao waweze kutueleza ni yapi yaliyojiri. Upande wangu wa kulia ni Yusila Cherono. Yusila, habari yako? Nakumbuka niliweza kuangazia masaibu yako mwaka wa 2008 na bila shaka nitakupatia fursa labda ueleze wa Kenya wewe ni nani na ni nini kilichojiri mwaka wa 2007 na 8 kwa sababu ya ukabila.
Asante. Kwa majina ni Yusla Cherono. Mimi ni mkaaji wa Uasin Gishu kwa sasa. Kabla ya 2007 na 8 mimi nilikuwa mkaaji wa Naivasha, na jinsi mambo ilivyoenda wakati huo ilinibidi nirudi upande wa Eldoret nyumbani, na mambo yaliyotokea 2008, wakati huo Naivasha ilikuwa 2008, upande huu ilikuwa 2007. Mimi nilipata kuathirika katika post election, na ni mangumu sana hata kutaja. Mimi nilikuwa kazini kama kawaida, na wakati mambo ilianza ilikuwa Jumapili, na mambo ilipoanza tukajaribu kutafuta namna ya kujificha, lakini hatukuweza. Wengi wetu hatukuweza, nikiwa mmoja wao, na mimi nilipatikana nikakatwa mgongo na mengi ambayo nilitendewa, na nikakuwa paralyzed karibu mwaka mzima, na mpaka sasa mimi bado niko mgonjwa, bado natumia mshipi ya spine, mgongo, bado nimekuwa mlemavu kabisa, sirudi tena normal, na mengi ambayo nilifanyiwa kwa wakati huo.
Unazungumzia masaibu yako, unasema uliweza kukatwa mgongo. Ulikuwa wapi na ni kina nani waliweza kukufanyia unyama huo?
Mimi nilikuwa Naivasha, na wakati huo IDPs kutoka upande huu walikuwa already wamechengewa hema huko, na wakati huo sisi hatukukuwa na maneno. Ikafika Sunday, on Monday tukasikia tu watu wanataka kufanya revenge kwa wale wa kabila zingine ambao si Kikuyu, sababu pale tulikuwa tumechanganyikana sababu ya kikazi, na hata wengine wamekaa pale kwa makao ya kudumu. So wakati hawa Wakikuyu walipikwa upande huu na wakapata kusaidika kupata mahema pande ile, Na wao wakakereka, wakaona sisi ni Wakalenjin na tuko pande ile na tuko salama. So ikakuwa ni kutu revenge, yani ile hasira zao za pande huu ikatukula sisi pande ile. So wakati huo ndio mimi ikakuwa sasa ni Wakalenjin wanapigwa na Wajaluo. So walikuwa wanatafuta wakiimba, tunataka tuue Ruto na Raila, sababu wakati huo walikuwa kwa nini moja. So mimi nikapatikana na wengine walikufa wengi, na mimi nikakuwa Mungu alinisaidia sikukufa, although nilikutwa the following day after that Sunday, na Mungu alinisaidia sikukufa, although walikuwa wanasema amekufa. Wakati walinifanyia hizo vitendo zote walijua nimekufa, sababu hata mmoja wao alisema ni akwire, which means ni akwire, amekufa. So Mungu alinisaidia kwa njia hiyo kwamba nimekufa na Mungu akanifufua. Na mimi nikakuwa mlemavu, nimekuwa sasa sijiwezi tena. Na hiyo kitu ilikuwa mbaya sana, sababu ilikuja na ni ukabila, sababu ilikuwa inatafutwa ni ukabila.
Naam, shukran sana Yusila Cherono. Bila shaka Mungu ni mkuu kuweza kukutana na wewe tena. Ni masaibu ya wale walioweza kuponea vita vya kikabila vilivyosababisha mauaji chungu nzima. Sio Yusila peke yake, bali upande wangu wa kushoto Yvonne ana mgeni mwingine ambaye pia ni mwasiriwa.
Na asante sana Yusila kwa kutueleza masaibu yako, na kuna wengi ambao waliathirika na mambo yaliyotendeka mwaka wa 2007, na tungependa kuzungumza hapa na Bwana Patrick Wairura ambaye alikuwa pale Kiambaa. And as we remember, Kiambaa was one of the worst incidents in the country to date, where something horrific happened at a place none of us expected, that is within a church. And Patrick Wairura, uko hapa na sisi, tafadhali tueleze ni nini kilichotendeka hapa Kiambaa wakati wa 2007.
Okay, mimi nilikuweko nyumbani hiyo mwaka wa 2008, wakati ilianza mwaka wa 2007 hapo tarehe 28, sisi tulikuwa tukiona sehemu za Langas, Moshi. Wazee wakatukusanya kama vijana, wakatuambia nasi tuweze kujiweza kujizuia, tuzuie kijiji chetu kisiweze kuwa na hali ya kufahamiwa. Hakika tulijisanya kama vijana, wamama tukawatuma kanisani na watoto na wazee ambao walikuwa wazee. Hakika wakaenda pale kanisani, na ilikuwa tarehe 1 mwaka wa 2008 Januari. Wakati kijiji chetu kiliweza kufahamiwa, hakika vijana wa Kalenjin waliweza kuingia katika kijiji chetu kwa wingi sana, ambapo sisi ambao tulikuwa vijana hatungeliweza kuwazuia. Kwa hivyo vijana tulikuwa sehemu za nje tukaweza kutoroka, lakini wazee ambao walikuwa kanisani walikuwa wamerejea manyumbani ili waweze kutupikia na wamama wakati walikuwa wakituandalia ndio tukaweza kufahamiwa. Kwa hivyo wakati tulifahamiwa, wakarudi kanisani mbio wakipiga nduru wakisema tumefahamiwa, tumefahamiwa, nani atatuokoa? Hakukuwa mtu wa kutuokoa wakati huo. Kila mmoja ambao walikuwa karibu, kila mmoja mguu wake uweze kumsaidia. Sisi vijana tulijaribu kuwazuia wale vijana, lakini kwa sababu walikuwa kwa wingi hatungeliweza. Hakika mimi nilitoroka kidogo, lakini niliweza kurudi baadaye, nikarejea mpaka kanisani. Kurudi kanisani nikakuta kanisa limechomwa na watu kule wameungua, wengine wamekatokatwa wako nje. Hasa nikakuta mtu wa kwanza ambaye nilimkuta alikuwa ni baba yangu. Mtu mwingine ambaye niliona alikuwa jirani wangu. Tukaweza kuwachukua tukawapeleka hospitalini kwa sababu gari ya jeshi liliweza kuingia na Red Cross, tukaweza kuwachukua tukawapeleka hospitalini. Kupeleka hospitalini tukakuta kule pia kuna watu ambao walikuwa wameungua, ambao waliungulia kanisani. Nikakuta sister yangu pia alikuwa ameungulia kanisani, majirani walikuwa wameungulia kanisani, wamo hospitalini. Hakika hiyo jambo lilikuwa ni jambo zito na tulishindwa ni vipi tunaweza kufanya. Ni kwa sababu ya ukabila.
Kwa sababu Kenya wakati huo ilikuwa imegeuka, kwa sababu wakati huo kama ukikutana na wewe unaambiwa sema ODM ili uweze kujiokoa. Lakini sasa kwa sababu sisi tulikuwa mlengo huu mwingine, tulikuwa tunalazimishwa kusema ODM, lakini utasema ODM ni kwa sababu ya usalama wako. Kwa hivyo tuliweza kutamka hiyo jina na tuliweza ambao walikuwa wakiachiliwa wanaambiwa pita wewe nenda.
Aha.
Lakini kuna ambao walikatwakatwa kwa sababu ya kukataa kusema ODM.
Na wakati huo ilikuwa tu chama kweli?
Wengine
Ilikuwa kama unatoka kabila fulani au lingine?
ilikuwa kama unatoka kabila fulani.
Okay.
Hasa ilikuwa ni vita kati ya Wakikuyu na Wakalenjin.
Okay.
Yeah.
Asante sana na pole kwa yale uliyopitia. It may seem like it was a long time ago, lakini yale ambayo yalifanyika still remains fresh, I'm sure, in your mind na kwa fikra za watu wengine wengi sana.
Yes. Yes.
Manzu, how did we get here? Tulifikaje hapa ambapo Mkenya mmoja is rising up against another na panga na masheti na kuuana?
Nadhani hilo ndio swali ambalo siku ya leo taka wazee wa jamii kutoka jamii hizo watatuarifu na kukuweka kwenye picha halisi. Mtazamaji, haya ni baadhi ya mambo ambayo yametokea kuanzia mwaka 92 na kuja chini mpaka 2008 ambapo yaliumiza watu wengi sana, tuseme ndio kile kijipu kiliweza kupasuka. Lakini na wazee kutoka jamii mbalimbali hapa nchini Kenya na wengine hata wamekaa upande wa kwanza. Niko na Meja John Sei, asante sana kwa kufika siku hii ya leo. Meja John Sei ni mmoja wa viongozi katika jamii ya Wakalenjin na atatufahamisha mengi zaidi. Vilevile niko na mzee kutoka jamii ya Waluo ambaye ndio katibu katika baraza la jamii ya Waluo, si mwingine bali ni Adera Osama. Asante sana kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Patrick Gaithuma, shukran sana kwa kufika kutoka jamii ya Waagikuyu bila shaka, na tuna mengi zaidi tungependa pia kusikia kutoka kwenu na kutoka Mijikenda pia tujawasahau, maanake tunataka kuileta ile sura ya Kenya tupate hisia zao. Tuko na ndugu Julius Saha Gande ambaye ni mmoja wale wa viongozi wakuu katika jamii ya Wamijikenda. Asante sana pia kwa kuweza kufika siku hii ya leo. Swali ambalo wengi ambao pia wanalitazamia hivi sasa ni kwa nini tumefikia hapa kiasi cha kwamba tunashika panga tunauana kwa sababu ya tofauti zetu za kabila. Nianze na mzee Sei labda.
Shukrani. Nafikiri jambo hili la ukabila ni jambo ambalo lazima tuangazie chanzo chake. Tuwe kama Kenyans ambaye ni different tribes, kuwa kabila fulani hakuna makosa hapo.
Aha.
Nikiwa Mkalenjin, mimi ninajivunia kuwa Mkalenjin. Ukiwa Mtaita, ujivunie uwe Mtaita.
Kabisa.
Ukiwa Mjikenda ni hivyo hivyo. Lakini inaonekana kwamba kuna kitu fulani ambayo ilienda wrong at the beginning.
Kitu gani hiki ambacho kilienda makosa?
Kitu cha kwanza ambaye mimi nataka kusema hivi, hii ukabila is a multifaceted monster. Yani ni kitu ambacho hakuna kitu ambayo unaweza kusema hii ni chanzo cha ukabila. Inaonekana inapitia sehemu tofauti tofauti. Na ningetaka kusema hivi, wakati tulipata independence na mzungu akaondoka, na tunajua historia ya nchi yetu kwamba wakati mzungu alikuwa akitawala, anamwambia Mkalenjin, you are a good herdsman. Akamwambia Mkikuyu, you are a good whatever. Mluya, you are a very good cook. Na all of them wanaambiwa ya kwamba usikaribie huyo mwingine kwa sababu yeye ni mbaya
Unataka kutuambia kwamba tulianzia wakati wa mkoloni, tutakuja kushikilia hapo, tuendelee.
kabisa. Mkoloni. Asante.
Tuende kwa mzee Usai, labda tuelezee mbona tuko hapa leo. Kwa nini Mjaluo anachukiana na Mkikuyu? Kwa nini Mjaluo anachukiana na kabila nyingine?
So, jinsi anavyo mwenzangu amesema, hii what we call kuchanganyana kwa mafikira kweli ilitokana wakati wa ubeberu, na wakati mbeberu ulikuwa nakwenda, aliwacha ideologies au fikira. Watu wa kwetu, kuna viongozi wa pale wengine waliungana upande wa communist na wengine wakaungana upande wa capitalism. Sasa kutokea hapo mzungu alipokwenda, Sasa ile difference ya ideological difference ikaendelea, na hiyo ideological difference ikaendelea na ikapenya mpaka kwenye wananchi, ikapenya.
Mpaka leo vile tuko nayo. Naomba usimame hapo, tuende kwa mzee wetu Gaithuma naye pia tuelezee. Karibu.
Asante sana Bwana Ali Manzu. Mwanzo nataka kushukuru KTN kwa nafasi hii ya wazee. Ya pili, nafikiria nyinyi nyote kama wananchi wa Kenya mnaelewa wakati huu tupo. Wakati huu tunasikia siasa mingi ya pande hii na pande ingine. Kwa hivyo wakati tuko katika hii hali, ndio mimi nimesema nimeshukuru KTN, sababu tusipochunga kama jamii ya Wakenya tunaweza tumbukizwa pahali pabaya na wanasiasa. Na nimesema wanasiasa kwa makusudi. Mwananchi wa kawaida, mimi na wewe hatuna vita. Mwananchi wa kawaida kila siku ni kutafuta chakula yake ya kila siku, lakini pakiingia mwanasiasa ndio shida. Wakenya wanaanza kujuana, huyu ni Mjaluo, yule ni Mkikuyu, yule ni Mkalenjin, yule ni Mjikenda.
Naam, mzee Gaithuma, umetaja mwanasiasa kama pia mojawapo ya sababu ambayo imechangia. Sijui Mombasa kule tatizo naliona limetokamana na nini?
Mwanzo kabisa mimi napenda nishukuru kutoka kule mbali kuja mahali hapa. Hili ni jambo muhimu sana na mimi naliona ni muhimu kwa nchi yetu ya Kenya. Sisi tulipofungua macho, Kenya ilikuwa nzuri. Hata kama kuna beberu alikuja mwanzo akatugawanya, lakini wakati viongozi wazee waliotangulia wakati ule walipokuwa wanataka Kenya yetu iwe huru, hakukuwa na jamii hii wala jamii ile. Kule kwetu kuna wazee Ronald Ngala na wengine hata kina Mekatilili walijitoa wakasema, sisi tutajikana, we are going to sacrifice for the well-being of our country. And this was manifested in every other region of this country. Hakuna aliyezungumzia kabila lake, kwa sababu tulikuwa tunataka kitu kizuri kiingie katika taifa letu. Sisi nasi kama jamii ya Wakenya tuwe na sauti yetu wenyewe. Lakini nafikiri ule uongozi, ile hamaki na ule utamu wa uongozi, ndio pale tumefika, unataka kutuharibia nchi.
Asante sana. Umetaja uongozi mbaya hapa, bila shaka ikiwa mojawapo ya sababu. Tutarudi kwenu vizuri tuendeleze mjadala huu, lakini itabidi tuende Nairobi. Turudi Nairobi kidogo tupate taarifa za siku, lakini tutakaporejea, mtazamaji, tutaangazia swala zima ukabila na siasa na namna ambavyo zinatumiwa ili kutugawanya kama Wakenya na kupelekea umwagikaji wa damu. Ni baadhi ya mada ambayo tutakayoendeleza hasa tukisharudi hapa tukiwa na wenzangu kina John Allan Namu, Mohamed Ali, Yvonne Okwara, bila kumsahau Mercy Kandie. Lakini kwanza twende tupate jinsi siku ilivyokuwa kule jijini Nairobi.